Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Ndani
Naam.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior, timu ya taifa inarejea siku ya hii leo.
Naam.
Tayari anakuja kusaini mkataba wa miaka 2 na Young Africans, swala ambalo linazidi kuwaweka mashakani mashabiki wa Simba Sports.
Unajua siku zote yani mkubwa siku zote kazi yake ni kumdhoofisha mdogo. Umeelewa? Kote duniani, kote duniani. Leo unamuona Dar es Salaam Young Africans namna anavyofanya. Anafanya haya yote kwa sababu anajua kabisa kitu ambacho wanajigambia Simba Sports Club ni Shabalala. Shabalala ndio mtu ambaye wao wanamuona kama Mungu mtu pale. Kwa hiyo ukipiga sehemu kama ile pale, umeona bwana, ukipiga sehemu kama ile pale kuna kitu kikubwa sana umekidondosha kwao. Kwa hiyo kiufupi mimi niseme kitu kimoja, mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wanachama wa Simba na hata wachezaji wa Simba wakawa wakijua leo rasmi namtambulisha, sio akitoka timu ya taifa, leo rasmi namtambulisha Mohamed Hussein Shabalala.
Una umekwisha.
Mimi nimeshawahi kusema muda mrefu zaidi ya miezi mitatu minne iliyopita, yani katika wachezaji wa Simba wote nilikuwa na sitaki kumkosea heshima Mohamed Hussein Shabalala kwa sababu nilikuwa najua hata yeye mwenyewe ukimuuliza mechi ya juzi ya dabi, juzi tu kwenye dabi nilibahatika mimi kukutana naye baada ya mechi ile kuisha, nashuka chini nataka kuingia uwanjani, nikakutana naye anaingia kwenye basi, nikamwambia Mohamed, tulia, pole sana kwa maumivu ambayo umeyapata. Najua kama mchezaji kuna maumivu umeyapata, lakini furaha na burudani inakuja kwa sababu sisi, mimi binafsi nilijua muda mrefu sana kelele nilizokuwa nazipiga kuhusu Mohamed Hussein Shabalala, nilijua kabisa engineer anajua nini ambacho anakifanya. Sisi tukiongea, asilimia kubwa engineer anasikiliza maneno yetu na anaenda kuyafanyia kazi. Alijua tunamtaka Shabalala sisi.
Ukimya upande wa pili unaweza kawa ni fumbo ambalo litakwenda kuwapa mashaka pindi ambapo watakapoanza kutambulisha majembe, kwa sababu wanasema wanaye Caicedo wa pale Chelsea, wanaye wa Afrika sasa huko.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna mchezaji ambaye atakuwa mzuri akaacha kwenda kwenye vilabu vyenye mafanikio akaenda akachezea Simba Sports Club. Mchezaji mzuri siku zote duniani hawezi kwenda kuchezea Simba Sports Club. Mchezaji mzuri anachagua timu. Mchezaji mzuri anataka mafanikio. Mchezaji mzuri anataka makombe. Kuna wachezaji wa aina hizi.
Ndio.
Kuna mchezaji anataka pesa ya klabu na kuna mchezaji anataka mafanikio. Ukimwangalia Dube alivyokuwa Azam. Azam hakuna hela.
Kuna mkwanja
Kuna mkwanja wa kutosha, si ndio? Dar es Salaam Young Africans hakuna hela.
ipo.
Lakini alishusha mpaka mshahara wake anaochukua Azam, akasema mimi nataka makombe. Leo amechukua makombe, hajachukua? Kwa hiyo mchezaji mzuri siku zote anakwenda kwenye timu nzuri. Ukiona mchezaji anakwenda Simba Sports Club sasa hivi, hata kama anatoka Marekani, anatoka Uingereza, anatoka sehemu yoyote, huyo sio mchezaji, huyo ni kapi wameliokota tu. Hakuna mchezaji mzuri anakwenda kwenye timu mbovu.
Okay, shukrani Machiri. Ningeomba nizungumze na Captain Kizinga upande wa pili hapa.
Asante sana ndugu yangu.
Asante. Kizinga.
Naam.
Mzee wa Musa Balaa.
Conte! Conte!
Kakaangu kwanza na mudu. Hebu angalia kwanza tulivoloa. Umeona tulivoloa? Umeona tulivoloa? Umeona tulivoloa? Nimeloa, yani nimeloa chapari. Nataka bongo movie.
Kwanza naomba unieleze kwa sababu umechapisha jezi ya Musa Balla Conte lakini uko kwenye uzi wa Chelsea.
Kidogo tukizinga na
Ina maana gani?
Mimi ni timu yangu ni Chelsea. Sisi ndo mashabiki nguli wa Chelsea hapa Tanzania. Sijui unanielewa?
Maklabu hoja hao.
Yaani wale mashabiki wa Chelsea wale ambao tunajua kuiongelea Chelsea, tunaijua sifa ya Chelsea, tunaujua uzuri wa Chelsea, ndio sisi ndio klabu bingwa ya dunia. Na huu unayemuona ndio midfield ya dunia kwa sasa, Musa Balla Conte.
Bwana.
Sisi tunasajili Balla Conte, wao kule kuna balala wote.
Balaa wote lipi hilo?
Simba kuna balala wote, si uongozi, wachezaji wote hawaelewani ta fulani. Kwa hiyo mimi nakwambiaje, hii issue ya Safari kabla ya mechi kubwa kabisa kati ya Young Africans na Safari, kikosi cha ubingwa kabisa cha Safari, kuna mechi ya Young Influencers pamoja na Young Celebrities pale KMC tarehe 26 kwa majira ya saa 10. Bonge la mechi, njoo mshuhudie pale Kapteni Kizinga, njoo mshuhudie Godi Yanga, Fumao Mshairi, Baraka Yanga, Machiri, Sekeli, Peter, umeona wote utawakuta siku hiyo.
Lakini Baraka wamesema ya kwamba mchezaji huyu wao walikuwa wameshamtoa kwenye mipango yao, waliwatikisa ili muweze kufunguka na mmeingia kwenye mtego wao, wanaleta Caicedo wa Afrika.
Wanaita Caicedo Afrika, usijali. Hao kwa maneno hawawezi. Ngoja msimu uanze utajua nani ana Caicedo nani ana Balla Conte.
Lakini usajili kimya kimya
Sasa usajili, ngoja nikwambie, dirisha la usajili linapofunguliwa timu zote kubwa huwa zinakuwa zishachukua krimu yao, sijui umeelewa. Sasa krimu ishawaiwa, wao ndo wanaanza kusajili sasa hivi. Timu zote kubwa zishamaliza kusajili, zishafunga, wao sasa hivi ndo wanasajili.
Hawasajili, hawasajili, hawasajili.
Wanafanya nini?
Hawasajili.
Wanafanyaje?
Wamemoka susa. Sasa hizi wanamsubiria Ndio
Jeruti. Sasa hivi wanamsubiria Jeruti ndo anayewaokoa Simba. Wanataka Jeruti yule muwaya ndo atoe hela, lakini Mo hana mpango wa kutoa hela.
Bilioni 87, bilioni 87 Kisha Mohamed Hussein.
Hana hela. Hana hela, hakuna hela hiyo bwana. Bilioni 87 unazijua?
Ya kwanza hapo jumlisha.
Hebu jumuisha ifike 87.
7 87.
Hebu hesabu moja mpaka 87 bilioni.
Hela gani?
Hela ipi?
Kwa hela gani
Hamkumsikia tajiri?
Hela ipi ya madeni?
87 Simba yule.
Mwenzako akinunua mpira anawekea mpira kwa nini bilioni 1?
Bilioni 87.
Mpira anawekea bilioni 1. Akinunua neti bilioni 2. Mwisho zinafika bilioni 87. Hebu watu wache. Njoeni kwenye mechi yetu ya safari bwana.
Vipi kuhusu Shabalala?
Hivi nyinga.
Kizinga.
Tuendelee, tuendelee.
Vipi kuhusu Shabalala Mohamed Hussein?
Shabalala mali ya Dar es Salaam Young Africans.
Una maana gani kusema hivyo?
Na maana kwamba mchezaji wewe ukiwa na pesa shekhe, ukiwa na pesa utamiliki kila kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wa pesa.
Bilioni 87 zitashindwa kumbakisha pale kwenye viunga vya Msimbazi.
Bado sasa hivi bosi bado yupo anafanya hesabu. Bado kwa sasa yuko chumbani anafanya mahesabu yake. Wewe niwaambie kitu kimoja. Wakati nipo Ufaransa kwenye masomo yangu ya ufundi nilikutana na mfalsafa mmoja Mfaransa.
Wakati uko wapi?
Wakati nikiwa Ufaransa pale Paris.
Kaka umekanyaga Ufaransa?
Nimekanyaga pale. Watu wa Yanga tuna elimu. Nilikutana na Mfaransa mmoja mwanafalsafa anasema Sentenkero Daniel Prima Soshe.
Acha wewe.
Mfaransa huyo nimekutana naye katika mambo yetu.
Kaka rudia.
Anasema Sentekero Daniel Primary Chose. Yaani maana yake fundi viatu ndo anaivaa viatu vibovu. Unaona bwana. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja. Kwa hiyo Simba ni kama Sentekero Daniel Primary Chose.
Kifaransa.
Kifaransa kwamba kama huna kitu utaendelea kuvaa viatu vibovu. Kwa hiyo Simba wataendelea kuvaa viatu vibovu kwa sababu pesa hawana. Kitu pekee ambacho naweza nikawashauri ni kitu kimoja. Nikiwa kama nahodha mashabiki napata kesi nyingi sana wanalalamika niwapazie sauti. Kitu ambacho nimeamua kukifanya sasa hivi ni kuwapa taarifa na kuwaomba wale ambao ni mashabiki na viongozi ambao wako kwenye engo mbalimbali, ikiwa kama labda serikalini, wao waende wakakutane na Mangungu, wampe support Mangungu, wana jambo la kueleza, wakae. Kuna waziri mkubwa, umeelewa, kuna spika wa mjengoni na wengine wote wale wanaweza wakakaa wakatengeneza jambo kwa ajili ya kuwanusuru afya za hawa mashabiki ambao tunakutana nao mtaani.
Lakini kwa mujibu wa semaji la CAF Ahmed Ali anasema mpaka hivi sasa wamefikia takriban 87% ya usajili mpaka hivi sasa ambao tayari wamekwisha kamilisha, ikiwemo wachezaji wa nje pamoja na nyota ambao walihitajika na mwalimu Fadlu Davids ambao wanacheza katika ligi yetu ya hapa Tanzania.
Na mambo mawili ambayo nayafahamu. Jambo la kwanza ni watu kuandaa bakora za kumtandika Ahmed Ally.
Kuna maana
Ahmed Ally kuna utaratibu wameandaa, hawajasema wa kumtandika kwa sababu wamechoka. Kipigo kinamhusu, watampiga kwa sababu wamewajaza sana semaji wao.
Semaji lao.
Umeelewa? Na swala la kuhusu usajili, mimi nachojua mpaka sasa hivi hawajasajili mchezaji hata mmoja, kwa sababu Watanzania si hatuna siri. Mafriji yetu wote hayagandishi. Hakuna mchezaji ambaye utamhitaji watu wasijue. Kwa nini Ahmed Ally anajitokeza anasema ni kweli wanakiri wazi walikuwa wanamtaka Balla Conte, si ndio? Kama ulisema unakiri wazi, ajitokeze na akili wazi kwa wachezaji wengine kwamba anamtaka. Ila nachofahamu mpaka sasa hivi Fadlu aliwapa majina ya wachezaji akawaambia na wataka hawa wachezaji, wasipopatikana hawa basi mimi sirudi.
Davids
Kwa hiyo kuna mambo mawili, wachezaji waliokuwa nawataka, mmoja kashakula kona, Musa Balla Conte kashakula kona. Kwa bado wachezaji watatu kati ya wachezaji ambao wamehitajika, wasipomalizana nao wale, na vikao vinaendelea chumbani, wasipomalizana nao wale, mwamba arudi huko.
Kama wapi Nitajie.
Tegemeeni kuona timu itakayokuwa haina kocha, sio? Umenielewa?
Umetuacha kaka, umezungumza kauli tata, tutegemee
Kuona timu isiyokuwa na kocha, kwa sababu kashasema arudi kama endapo watakuwa hawajakamilisha. Tegemeeni kuona timu ambayo haina kocha. Mimi nakwambia, tegemeeni kuona timu ambayo haina kocha. Kaeni chini, mtengeneze timu yenu vizuri, wekeni vikao. Jamani, mpira ni fedha, tumeshawaambia mpira ni nini. Haiwezekani unapiga hesabu za bilioni. Mimi niliwaambia nendeni kwa GSM mkaombe udhamini, au rudini kwa SportPesa mkapige goti. Kwani sio kwa udhamini na SportPesa? Kwa nini walikimbia kwa SportPesa? Huyu mdhamini aliyokuwa nayo anatoa bei gani? Sio uwezi kujaza kila sehemu kajaza jaza machata alafu hela utoi. Kama kuna sehemu watakwenda kuumia, she ni msimu unaokuja.
Wape neno la ushauri watani wako ikiwa mko katika kipindi cha usajili, ungependa kuambia nini ikiwa bado mnazidi kushusha majembe kwenye viunga vya kijani na njano?
Waungane na Yanga kulipia tofali la ubingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kapteni, mimi naambia ni Kiingereza Balakonte. Balakonte.
Musa wewe.
Balakonte. Balakonte. Yaani nakwambiaje? Msimu huu ile kapu naliongeza. Naliongeza zile pointi 82 tulizomaliza msimu huu. Sasa hivi naona naenda kuziona nyingi zaidi ya zile.
Balakonte anakupa jeuri ya kuzungumza.
Nakwambia hivi, tuliishia unbeaten 49. Sasa hivi tunaenda kumaliza kabisa msimu mzima. Msimu Miwili mizima, misimu miwili mizima.
mzima.
Hatufungwi na timu hata hii na hatutoi sare. Hata msingi mimi ninachowaambia, alafu waandishi wa habari mwe mnajiuliza hivi, mbona kutoa bilioni 77 kweli?
Kakushushia hesabu tajiri pale, hujaelewa nini?
Kaka, mjiulize jamani, bilioni 27 sio maandishi kaka. Bwana kaka, bilioni
87
ya kuchora au kufanyaje? Ya kuchora.
Ametoa pesa bilioni 87 ndizo ambazo zitakambakisha Shabalala pale.
Ile ya kuchora kama bilioni 20 mpaka sasa hivi hajaonesha risiti iko wapi. Kwa mpaka sasa hivi hawezi akafanya lolote yule. Yaani yule anasumbua. Mimi ninachowaambia wasihangaike sana kwa ajili ya kusajili. Yaani kama anahitaji usajili mzuri waje tarehe 26 pale KMC Mwenge, waje wamwangalie Meja anavyokichafua, waje waangalie kapu la pointi 3 ninavyokichafua, alafu atuambie uone kama usajili wao utawalipa mwakani. Bila hivyo hawana chochote cha kusajili.
Wameplani kushusha majembe kimya kimya ili muweze kujisawa na kusema ya kwamba labda wasajili, lakini yote kwa yote wanasajili na wanasema mpaka hivi sasa 87%
Kaka, jembe linalima panapolimika na kuna jembe alilimi wala anachoenda kufanya kuokota. Na ndio nakwambia hivi, kama anahitaji kutafuta usajili ulio bora na utakao walipa msimu unaoanza, waje tarehe 26 waone tunavyokichafua pale, waangalie, watapata faida nyingi sana kusajili. Watapata faida kubwa sana kusajili pale.
Tukutane msimu ujao.
Tukutane msimu ujao, waje nione kapu la point 3 tunavyokiwasha. Bwana, tarehe 26 na hat-trick hapo. Bwana, tarehe 26 nisipofunga hat-trick wasinisajili Simba.
Shukrani sana.
Yes.
Bana, mambo vipi?
Oh, niambie.
Kama kawaida.
Fresh.
Uko sawa sawa?
Niko sawa.
Hamasa ni kubwa.
Yaani hamasa kubwa sana. Yanga kama hivyo unavyoona, asubuhi tumeamka, influencers tumefanya mazoezi kwa ajili ya tarehe 26 mwezi huu pale KMC Complex, mechi dhidi ya Bongo Movie. Kwa hiyo tumefanya mazoezi hapa na tutaendelea kuanzia leo mpaka itakapofika tarehe 25.
Kabla hatujaenda mbali, hebu ningeomba walau kwa dakika moja mzungumzie huyo Caicedo ambaye ameleta mshtuko sana kwenye nchi yetu.
Changamoto sio mchezaji, yani hata ukichukua timu yetu ilivyo ya Yanga alafu kwa wakabidhi nguvu mbili bado na sisi tukachukua timu yao bado tutawafunga. Changamoto sio wachezaji.
Changamoto nini?
Yani changamoto ni mfumo wao wa uendeshaji ndio unaowaumiza, kwa sababu ukiangalia vizuri namna ambavyo timu walivyoiunda imefika mpaka fainali kwenye shirikisho. Kuna timu nyingi kubwa sana zimeshindwa kufika hata fainali, lakini wao wamefika. Kwa hiyo sio kwamba wana timu mbovu, tatizo management yao ndio mbovu, yani kwa maana ya uongozi wote na utaratibu wa kuendea mambo. Kwa hiyo hao hata wakimchukua mchezaji gani, mimi siwezi kushtuka.
Lakini kwenye kuwania Musa Balla Conte nao walikuwa kwenye hizo tetesi, inaonyesha wazi bado wana delay kwenye kufanya maamuzi wanapomapproach mchezaji.
Sio kuchelewa kufanya maamuzi, ni kwa sababu unaweza ukafanya maamuzi wakati ukiwa huna fedha. Unajua kuna vitu viwili na ndio mimi naita nguvu mbili, kuna nguvu ya Mangungu na
Mzize Clement. Mzize! Attention please.